Na umaskini Yesu anaongelea sio tu wa rohoni mpaka wa mwilini, ni vitu vyote kwa ujumla. Maana alipoumba hakuumba vitu vingine visiwe na thamani. Vya rohoni na vya mwili vinategemeana. Leo hii usipokula katika mwili, kuna udhaifu utaukosa katika kuviendesha vya rohoni. Ujue hapo. Mnanielewa vema? Ndio maana Mungu anamwambia Nabii Elia, unatakiwa ule, utakwenda kwa chakula hichi kwa mwendo wa siku 40. Usipokula utashindwa kuendesha roho. Nguvu ya roho inategemeana na nguvu ya mwili pia. Ukitaka kujua, funga siku 3 kavu. Utaona mwili utakuwa unadai, roho inaona mwili unapungukiwa. Ukiendelea mbele ukasema tu roho ndo inatakiwa isikutane na hali ya mwili kuwa na chakula. Ukifunga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu bila kula na kunywa, siku ya 4, ya 5, ya 6, ya 7 unakufa. Hata kama roho ina nguvu unakufa, wanakuzika. Yaani ikifika siku ya 7 umejitahidi umevuka, ya 8 basi uvuki, lazima ufe, na hadi umejaa roho. Ndio maana lazima uwe na akili, umjue Mungu, umuelewe, uyajue mambo anayoyasema anamaanisha nini. Amebagua? Habagui. Ukiona mtu ameshiba na utajiri, ana vitu vinapungua ndani vya mwilini ambavyo vinasababisha roho pia inahitaji. Mfano, ukienda kwa tajiri yule unamwona ana mihera na migari, nenda mle utamkuta ana kisukari, ana pressure, ana maoperation mengi. Maoperation sio rohoni, ni mwilini. Kama vile ana operation mwilini, basi na ndani ya roho yake kuna matatizo hayo hayo. Mfano, ukikatwa mkono wako vivyo, Yesu akakuchukua, ujue kuna unaenda huna mkono. Duniani wamekuacha huna mkono, na kule utaenda huna mkono. Ukiondoka hapa duniani umekatwa sikio, kule utafika na kwenyewe huna sikio. Usije ukajisahau, imeandikwa ni heri uende mbinguni ukiwa huna mkono wala jicho wala sikio, kuliko ukapoteza vitu vyote kwa kitu hichi kimoja. Imeeleweka? Kwani sikio alikuwa anaongelea wapi? Linalokatwa ni la rohoni? Ama jicho ambalo analisema na mkono au mguu ni la rohoni? Lakini kinachotakiwa pale ni kwa ajili ya roho, kwamba utakatwa mguu kwa sababu ya roho, utakatwa mkono kwa sababu ya roho, utakatwa sikio kwa sababu ya roho, utatolewa jicho kwa sababu ya roho yako. Maana jicho lisipotolewa au mkono, roho yako haiendi unakotaka kwenda, maana nayo itakuwa lemavu. Ingekuwa ndio hivyo, watu wangeenda mbinguni, umwili wote wangetupa afu wangeenda mbinguni. Mbinguni tunakwenda katika hali ya asili. Cha kwanza, mwili uliobeba roho, huu ndio uwe na matendo mazuri, ndipo roho itakuwa na matendo mazuri. Ukikonda ndani ya mwili wako, na roho yako imekonda. Ukihitaji ndani ya mwili wako, na roho yako ina uhitaji.